Siku 8, kwa sababu leo ni siku ya mwisho.
Yes.
So tunazungumza yale ambayo yalifanyika tangia Jumapili ya Pasaka mpaka tukuja Jumatatu hii leo tumefika Jumapili, siku 8.
Jumapili.
So kunahimiza kuwe na misa kamilifu. Katika kipindi hiki cha Oktava misa inatakana iwe ile misa kamilifu. Kamilifu inamaanisha kwamba zile nini zote, zile rites zote Zinafuatwa kikamilifu.
zinafuatwa kikamilifu. Yes.
Kwa sababu ni kwamba Oktava nzima ni sherehe ya Bwana, sherehe za Bwana.
Yes.
Kumbukumbu za watakatifu haziadhimishwi. Utakuta kwamba katika Oktava kila siku nakuanga na siku ya mtakatifu fulani, mtakatifu fulani, mtakatifu fulani. Lakini katika kipindi kizima cha Oktava hawa watakatifu hawajitokezi kwa sababu ni siku za Bwana. Ni siku za Bwana. So katika liturujia ya Oktava ya Pasaka tunaendelea na furaha ya ufufuko wa Kristu na pia shuhuda za ufufuko wa Kristu. Sasa katika kipindi hiki tunaendelea kwa furaha kusherehekea na pia tunaona zile shuhuda za waumini ama wanafunzi wa Kristu, wafuasi wa Kristu, tunaona shuhuda zao za ufufuko wa Kristu. So tukianza na Jumapili ya Pasaka ambayo ilikuwa ni siku ya ufufuko wa Kristu. Unaona kwamba kulishuhudiwa kaburi lililotupu na mwanzo wa maisha mapya. Tuliona ushuhuda wa wanafunzi wake Peter na yule mwanafunzi ambaye alikuwa anapendwa na Yesu, wakisadiki, Peter akisadiki kwamba hakika Yesu amefufuka. Aliangalia kutizama ndani kweli akakumbuka kweli Yesu amefufuka kulingana na vile alivyosema. Hiyo ni Jumapili ya Pasaka. Kuna Jumatatu katika Oktava ya Pasaka. Tuliona ufufuko wa Kristu ukitangazwa. Peter anahubiria watu wa Israeli na kuweka mkazo kwamba Mungu Baba amemfufua Kristu ili kutimiza unabii wa Daudi. Petro anashuhudia, anafundisha watu kuhusu ufufuko wa Kristu. Hiyo katika liturujia mambo hayo yalikuwa na yanadhihirika. Injili ilikuwa inaonyesha bayana kwamba Yesu alijitokeza kwa wanawake wafuasi wake, mama yake na kadhalika. Licha uongozi wa Kiyahudi kujaribu kuficha ukweli kupitia hongo. Unakumbuka walikuwa wanahongwa wale askari wasema kwamba huyu hajafufuka, amekuja kuchukuliwa. So wanawake ndio waliokuwa kuwa pale ndio walikuwa mashuhuda, mashahidi wa kweli kwamba hakika Kristo amefufuka. So katika Jumatatu katika Oktava ya Pasaka tulikuwa tuna tafakari kuhusu hayo. Jumanne ya Oktava ya Pasaka tunaona Yesu akikutana ana kwa ana na wafuasi wake. Anakutana ana kwa ana na Maria Magdalena. Huzuni ya Maria Magdalene inabadilika na kuwa ushuhuda kwa wanafunzi wa Yesu kwamba nimemuona Bwana. So hayo tu ndio tulikuwa tunaadhimisha katika Jumanne ya Oktava ya Pasaka. Katika Jumatano ya Oktava ya Pasaka tunaona jinsi wafuasi wa Kristu Kleopa na mwenzake walikuwa wanatembea kutoka Yerusalemu wakienda Emmaus. Walikuwa wanajadiliana kuhusu Yesu aliyefufuka, ambayo wanasemekana Yesu aliyefufuka. So Yesu akajiunga pamoja na hao. So walipojiunga pamoja na hao kutembea wakienda kufika pale ambapo walikuwa wanafika, Nyumbani kwao wakamkaribisha Yesu kwa sababu yeye alikuwa angali na hatua ndefu ya kwenda. Akamwambia, "Karibu kwetu." Akakaribia kwao. Walipokaribia kwao, walipoleta mkate, walipoumega mkate, wakala. Walipomega mkate, wakaubariki, wakala, wakafumbuliwa macho. Wakaona, "Oh, kumbe ndio huyu Kristu. Ni yeye ambaye walikuwa wanatembea naye, wakizungumza mambo yake wasipomwona." So tunaona katika Jumatano hii ya Oktava ya Pasaka, tunaona Kleopa na wenzake wakifunuliwa Kristu kupitia mkate mtakatifu ambaye ni Ekaristi Takatifu.
Yes.
So ni dhihirisho ya Ekaristi Takatifu kwamba unapokula mwili na damu ya Kristu unafunuliwa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Unafunuliwa mambo haya. Mambo haya inastahili tuweze kufahamu kama Wakristo wa Katoliki. Mara nyingi pengine hatutambui ule ukuu wa sakramenti ya Ekaristi Takatifu. So wanapoumega mkate, Yesu anaubariki, wanapoumega na kula, wanafunuliwa, wanamtambua Kristo. Hiyo ni Jumatano ya Oktava. Siku ya tano ambayo ni Alhamisi katika kipindi cha Oktava, tuliona Yesu mfufuka anapeana amani na utume. Yesu anajitokeza kwa wanafunzi wake kufunua makovu yake, ishara na ushahidi kwamba yeye